To the next one, tupo na Shuu Mimi, mke wa kwanza wa Lukamba. So kama unavyojua, baada ya kutokea kwa tafrani kati ya Lukamba na Cecy na yeye, so hapa Shuu anatuchana ukaribu wake na Cecy ilikuwaje? Maana tulishawahi kuambiwa kuwa walikuwa wanapatana vizuri tu mabeshti.
Mimi na Cecy mwanzo tulikuwa tuna maugomvi, baadaye tukaja tukaweka mambo sawa, mpaka mara mwisho ilivyokuwa inazinduliwa hiyo nini sijui, walinipigia simu mimi tena, Cecy ndo alinipigia na tukaongea tu fresh. Yaani huwezi amini mpaka hii safari ambayo Cecy yuko Dubai, mimi na Cecy tuna chat.
We.
Yeah. Tunaongea vizuri, yani vizuri. Umeelewa? Mpaka kuna siku akaniambia hivi, kuna kitu nilikuwa ninamwambia kuhusu Lukamba, akaniambia mimi na Lukamba tuko sawa vipi? Sio ni hela ya Imran, alikuwa anasema hivi alikutumiaga? Nikamwambia bado, lakini naona atanitumia. Akaniambia leo labda umcheck check, maana mimi naye hatuko sawa. Ila sikutaka kumuuliza mko sawa kwa sababu gani? Kwa sababu nikajua ni mambo ambayo hayanihusu, kwa hiyo nikaviacha kama vilivyo, umeona? Kwa hiyo sasa tulikuwa tuko sawa, ndio maana hata mimi nimeshangaa sasa baada ya wewe kufanya naye interview kuongea yale maneno aliyoyaongea. Unaona, nikataka nimtafute mpaka WhatsApp namwambie vipi? Kwa nini unaenda kuongea hivi? Nikakuta kashani block. Yeah. Basi nikapotezea. Na mimi nilikuwa sina nia kufanya interview, mwenyewe shahidi, nilikuwa natafuta sana. Nimetafuta mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Nilikuwa yeah, nikawa nakudanganya.
Ukaniambia uko Morogoro.
Siko Morogoro, siko wapi. Lakini nilikuwa sitaki kufanya, lakini nikaona okay, kumbe naingizwa sasa kwenye kitu ambacho hakinihusu. Na mimi nimekipokea na mimi nimeingia kati.
Kwa tatizo ugomvi wenu nyewe ulianzia hapo.
Ya ugomvi ulianzia yeye baada ya kuniongelea vile. Na mimi najua kwa sababu kaniongelea vibaya. Yule alikuwa kapanic na kapanic kutokana na Lukamba kuniongelea mimi vizuri. Kwa sababu yeye hapendagi Lukamba aniongelea mimi vizuri. Kwa alivyo na Lukamba tu kaniongelea vizuri, akawa kama kapanic yani sasa. Unaona? Kwa sababu sikuona sababu ya yeye kwenda kuniongelea mimi. Yaani haikuwa sababu yeye kwenda kuniongelea mimi. Ilitakiwa ongee kuhusu yeye na mume wake basi. Lakini mimi nilikuwa naachiwa hela, si mimi nilikuwa nakaa, si nini, vilikuwa vinahusiana nini? Au vilikuwa vinahusu? Sasa
Anyway, kama unakumbuka Cecy wiki iliyopita kwenye interview tuliyofanya naye alisema kuwa yeye ndio kambadilisha Lukamba. Alikuwa sio mwanamke wa kuletewa pesa nyumbani kama Shuu. So leo amemchana Cecy kuhusu hilo.
niliona ni upumbavu kwa sababu watu wote ambao wako mtandaoni wanajua Lukamba alikuwa wapi, wanajua Cecy alikutana na Lukamba katika mazingira gani. Kauli yake yeye mimi ndo natakiwa niseme, kwa sababu mimi wakati nakutana na Lukamba, Lukamba alikuwa sio mpiga picha, hakuna mtu yeyote yule anamjua Lukamba. Umeelewa? Kwa hiyo kamkuta Lukamba nani mpaka nasema Lukamba, kamkuta Lukamba tayari ana maisha yake. Umeelewa? Ana maisha yake. Labda Lukamba ndo anatakiwa aseme kwamba alimkuta Cecy, alimkuta yupo yupo tu ovyo ovyo, hakuna mtu anayemjua, yani yeye ndo kamtengeneza. Yani Lukamba ndo kamtengeneza Cecy. Ila sio kama Cecy kamtengeneza Lukamba, kamtengeneza na kitu gani? Yani kipi?
Kampuni zile.
Kampuni zipi?
Magix.
Hivi kampuni unajua ni kampuni nini sio kila mtu anayo? Kampuni gani?
Si Magix ambayo tunaiona sasa hivi.
Sasa yeye kaitengeneza wapi? Ipi?
Kasema kaweka mchango wa mawazo na pesa na mali, muda.
Hela ipi kaweka jamani? Hela ipi? Hiyo hela kama alikuwa nayo angefungua kampuni zake huko. Mbona yeye hana hiyo kampuni? Mbona yeye hana kampuni? Au ana kampuni? Unajua kuna kampuni anayo? Hana. Hana kampuni yoyote. Mimi sioni kama kakamtengeneza Lukamba kwa sababu okay, wameachana sasa hivi. Kuna nyumba Lukamba na nyumba kama alijengewa na Cecy. Ana gari jipya. Gari si ndio lile lile ambalo na yeye mwenyewe ndo alikuwa analiendesha.
Wewe na Lukamba mlianza vipi maisha? Lukamba alikuwa ni mtu wa aina gani?
Lukamba alikuwa, mimi na Lukamba, yani kwanza Lukamba alikuwa sio mpiga picha. Tulikuwa tunaigiza. Kwa hiyo tumekutana kwenye vikundi huko vya maigizo, ndo tukaanza mpaka tukaja kuwa yani tukawa pamoja mpaka tukaja kuoana, tukawa tunaishi nyumbani kwao Bunju. Baadaye tukahama, tukapanga, maisha yakaendelea.
Okay. So, maisha yalikuwaje wakati mnaishi pamoja?
Maisha yalikuwa mazuri, tulikuwa tunaishi tu vizuri. Yeah, yalikuwa maisha ya kawaida yani.
Kuna changamoto za hapa na pale ambazo unapitia, kwa sababu nauliza. Kwa sababu imeonekana kwa mfano kama kwenye mahusiano ambayo sasa hivi Lukamba alikuwepo, kwa maana kwamba na Cecy, inaonekana kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea kama vile alivyosema Cecy, sijui mara Lukamba alikuwa na ukaribu sana na marafiki zake, mara anapenda kutoka na watoto wa kike au kwa karibu na wasichana. Kwa upande wako wewe wakati uko na Lukamba, hivi vitu kweli vilikuwepo ama ni maneno tu ya Cecy labda namsingizia?
Kwa wakati wangu mimi nilivyokuwa niko na Lukamba, kwanza Lukamba wakati yuko na mimi hakuwa mwanaume wa kutoka toka sana, yani wa batabata hizi. Ya, alikuwa tu ni mtu ambaye atatoka ataenda kazini, akitoka sehemu ya bata labda ametoka kikazi, lakini hakuwa mtu yani wa batabata yani. Ya, kwa hiyo alikuwa tu ni mtu ambaye alikuwa ni mume yani. Alikuwa ni mume. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kutoka toka. Watu wa karibu sio wanawake hakuwa nao. Kwa sababu alikuwa sio mtokaji pia.
Shuu pia ametupa za ndani vitu ambavyo Lukamba alikuwa analalamika kuhusu mke wake wa pili Cecy. Jamani.
Malalamiko kwa mfano kama kufua. Yaani usiona na msichana kazi, zile nguo za ndani boxer, alikuwa anampa dada kazi amfulie mume wake.
Wewe
Yeah. Kwa hiyo Lukamba alikuwa analalamikia, na sio mimi tu, alimlalamikia mpaka Nei na Mavokali waliko kama kikao. Yeah, wanasema kwa nini yani nguo zangu za ndani unampa dada kazi anifulie. Vitu kama hivyo, sio ampikie mume wake anapikiwa na dada wa kazi. Sababu mwanaume anataka muda mwingine chakula cha mke wake. Vitu kama hivyo. Kwa ni vitu vingi, yani vingine siwezi kusema hapa, vitamdhalilisha tu.
Ikitokea labda anahitaji kurudiana na wewe ili mlee mtoto, familia iendelee, sasa tumuone Lukamba, Shumimi pamoja na Imran.
Nafasi ya kurudiana haipo, hatuwezi kurudiana kwa sababu tayari ana mahusiano yake na mimi nina mahusiano yangu mengine. Ila kilichobaki sasa hivi tutalea tu mtoto, yeah. Ila kurudiana hapana.
Hapo kwenye malezi ya mtoto imekaaje? Ni responsible, anatoa matumizi vizuri, sio kama mwanzo zile kashikashi.
Mwanzo alikuwa ananisumbua lakini sasa hivi naona anajitahidi.
Mnakaa sasa hivi mara nyingi labda mnakutana kwa ajili ya kuzungumza, kushauriana mambo kadhaa kadhaa.
Tunazungumza. Mara mwisho ilikuwa Jumapili, alikuja na mwanamke wake, tumeongea, akamchukua pia na Imran wakatoka naye, jioni akamrudisha. Kwa hiyo tuko tu vizuri.
Mlizungumza nini baada ya yeye kuomba msamaha?
Nilimwambia umekua. Akasema najua nilikosea sana. Najutia. Hivyo.